Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa man yuti Allaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Sura An-Nisa, sura ya 4, aya ya 70. Mwenyezi Mungu anasema kwamba katika aya hii, na mwenye kumtii Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hao watu watakuwa pamoja na manabii, masidiki, mashahidi na maswalihi. Sheikh Hussein amesema kwamba daraja hizo nne zinahusu akhira na peponi. Yaani daraja hizo hazihusu dunia hii. Ila hali ahadi ya Mwenyezi Mungu ni hii kwamba mtu ambaye atamtii Mwenyezi Mungu na ar-Rasul, mtume wake maalum Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuwa pamoja na manabii, masidiki, mashahidi na maswalihi. Sasa kama aya hii ni kuhusu akhira na kuhusu peponi, hapa duniani waaminio na Waislam na watiifu wa Allah na mtume wake watapata nini? Je, namuuliza Sheikh Hussein, je, muradi wako ni hii kwamba Muislam atakayemtii Allah na mtume wake hatakuwa nabii, bali atakuwa pamoja na manabii katika akhira? Ya pili, hatakuwa sidiki mkweli katika dunia hii au pamoja nao, bali atakuwa pamoja na wakweli katika akhira. Na Muislam yeyote mwenye kumtii Allah na mtume wake hatakuwa miongoni mwa mashahidi katika dunia hii, bali atakuwa pamoja na mashahidi katika akhira. Na vile vile hakuna Muislam yeyote anayemtii Allah na mtume wake kuwa mtu mwema, kuwa miongoni mwa waswalihina, bali katika akhira atakuwa pamoja na waswalihina. Na je, unataka kusema hivyo kwamba Muislam yeyote hawezi kupata daraja yoyote katika dunia hii? Hawezi kuwa mtu mwema? Hawezi kuwa shahidi katika njia ya Mwenyezi Mungu? Hakuwi mtu mkweli na hakuwi nabii? Kwa sababu kukataa daraja ya kwanza ya unabii unalazimika kukataa daraja ya pili ya usidiki pia, daraja ya tatu ya ushahidi pia, na daraja ya nne usalihi pia. Kama ni daraja zote katika akhera, basi hakuna daraja yoyote katika dunia hii. Je, hiyo unamaanisha? Kama katika dunia hii Muislamu, tena Muislamu mwema anayemtii Allah na mtume wake, hawezi kuwa miongoni mwa waswalihina, miongoni mwa mashahidi na miongoni mwa wakweli na miongoni mwa manabii katika dunia hii, basi kwa msingi gani tutaweza kusema kuntum khaira ummatin, kenyi Waislam ninyi ni umma bora, wakati hakuna mtu mwema katika umma, hakuna shahidi katika umma, hakuna sidiki katika umma, hakuna nabii katika umma katika dunia hii, bali watakuwa pamoja na hao watu wema katika akhera. Basi umma pamoja na sifa hiyo haiwezi kuitwa Khairi ummat, umma bora. Tafadhali nisaidie hapa je ulimaanisha hivyo au mimi sijaweza kukuelewa.